Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa kwamba afisa kilimo wa kata ya Nerula katika wilaya ya Bunda mkoa wa Mara, Julius Lubambi mwenye umri wa miaka 38 amefariki dunia kwa madai ya kuchomwa na kisu na mke wake kisa wivu wa mapenzi. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Mara Salimu amesema tukio hilo limetokea siku ya jana maeneo la Kibara katika wilaya ya Bunda majira ya saa 4 asubuhi. Amemtaja mtuhumiwa wa mauaji hayo kuwa ni Elizabeth Steven mwenye umri wa miaka 30 ambaye tayari anashikiliwa na jeshi hilo kwa uchunguzi zaidi. Anasema ni kweli tukio lipo, mke wa marehemu naye amejeruhiwa na tunavyoongea amelazwa hospitalini huku akiwa chini ya ulinzi wa polisi kwa ajili ya taratibu zingine, amesema kamanda. Amesema taarifa za awali zinadai kuwa wanandoa hao walikuwa na ugomvi, mume akimtuhumu mkewe kuwa na mahusiano nje ya ndoa, hali iliyosababisha ugomvi. Kamanda amesema kuwa kufuatia ugomvi huo Elizabeth alimchoma kisu kifuani mumewe, ndipo mwanamume alipompiga na kumsababisha mke kupoteza fahamu kabla ya wote kukimbizwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Mkuu wa wilaya Bunda Dr. Vincent Naano amesema marehemu pamoja na kuchomwa visu amekutwa na majeraha ya kung'atwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Amesema amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Kibara. Amejeruhiwa sehemu mbalimbali hadi sehemu za siri, na taarifa zinasema ugomvi wao ulianza tangu usiku wa kuamkia leo, ila hadi sasa bado sijajua chanzo cha ugomvi na nini, ila amefariki akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Amesema baada ya kufikishwa hospitalini hapo hali ya afisa huyo kilimo ilionekana kuwa mbaya, hivyo uongozi wa hospitali kwambia ukiwa unafanya maandalizi ya rufaa kwa ajili ya kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando kwa matibabu, afisa kilimo huyo alifariki dunia. Dr. Naano amesema mbali na kuwa afisa kilimo, marehemu pia alikuwa ni mchungaji wa kanisa moja la kilokole huko katika wilaya.